Kwa wale walioko hapa maeneo ya Rombo na wale wanaotusikiliza kupitia redioni, usikubali kupitwa na matunda ya msimu. Kama ni wakati wa maembe, kula maembe. Kama ni wakati wa maparachichi, kula maparachichi. Kama ni wakati wa ndizi, kula ndizi, kwa sababu hizo zinapotangulia kabla hujaweka chakula cha wanga na protini, zinatengeneza enzymes au vimeng'enya ambavyo vinakwenda kuchakata chakula utakachokula mchana na jioni kwa ajili ya kukarabati seli zako, lakini kwa ajili ya kulisha maeneo mengine ya mwili pamoja na kuwalea wadudu rafiki wa mwanadamu ambao kwa 70% wanajenga kinga ya mwili wa mwanadamu, na wadudu hao wanaitwa ni aina ya bakteria wanaitwa normoflora. Kwa hiyo nikasema ikiwa utanielewa, kama ni lazima sana unywe chai asubuhi na hizo chapati zako, kabla hujaanza kunywa chai hakikisha umepiga matunda ya aina tofauti tofauti. Na nilikueleza kwamba yale matunda unapokuwa ukiyatumia yanakusaidia katika maeneo ya msingi, kwamba zile rangi zilizoko katika yale matunda ni dawa katika mwili wako. Na nilieleza kwamba rangi yoyote inayokuwa katika tunda, mfano matikiti ni mekundu, karoti ile ni aina ya mboga mboga, karoti ile ina rangi ya pink, lakini ukiangalia ndizi ni njano. Zile rangi zinamaanisha wingi wa antioxidant mwilini ambayo inaenda kupambana na vitu hatari katika mwili wako vinavyoitwa free radicals, na hizo free radicals au kemikali zururaji ndizo ambazo zinaleta maradhi makubwa na yale ya kawaida katika mwili wako. Unapata maradhi, lakini pamoja na hayo vyakula hivyo hivyo vinasaidia seli kupambana na maradhi na vimelea hatari mwilini kama vile virusi, lakini unaweza ukaangalia kuna fungus au wote ni wadudu wanaoshambulia mwili. Kwa hiyo nikasema ili kulinda seli ambazo ni za kinga, namba moja, jitahidi kula hivyo vyakula vyenye virutubishi asubuhi. Matunda, mboga mboga katika mfumo wa kachumbari. Katakata vitunguu weka humo, weka vitunguu saumu humo ndani, katakata pilipili hoho mbichi weka humo, weka limao kidogo, weka kila kitu mle ndani. Kula asubuhi. Alafu kama ni lazima ule, basi baada ya nusu saa au saa nzima ndio upige chakula chako. Utakuwa umetengeneza namna nzuri zaidi ya kukusaidia. Lakini wapendwa wasikilizaji wetu, sipendi ni waache katika somo la siku ya leo ambalo sasa tunakwenda kuangalia vitu vinavyoleta shida katika mwili wa mwanadamu ambapo vinazuia au kuharibu kinga ya mwili. Nilisema hizi seli ni vipande vidogo vidogo, hizi seli za kinga vinavyoishi, vinavyojenga mwili na vinahitaji ule chakula kinachoweza kuzistawisha ili ziweze kufanya kazi katika mwili wako vizuri. Tukiachana na seli ambazo tulizizungumzia jana, tukasema kikubwa kabisa kinachoua seli ya kinga ni kula mafuta yaliyokufa. Na nikasema kwamba haya mafuta ya mbegu tunayoyatumia, unapoyakaanga na kuyachemsha yanakufa. Na yakishakufa, unapochukua chipsi ukazitumbukiza mle ndani au ukachukua viazi ukavitumbukiza mle ndani, ina maana yale mafuta yamekufa. Na unapokula ile chipsi ambayo imefyonza yale mafuta, inapelekwa moja kwa moja kwa matumizi ya mwili, lakini mafuta hayo yaliyokufa yanaenda kujenga seli za mwili, na yanapokuwa yanajenga hizo seli za mwili, yanazuia umeme kupita juu ya seli au kuwasiliana na seli moja hadi nyingine, na hivyo kusababisha hizo seli kuharibika au kufa. Na zinaposhindwa kuwasiliana vizuri, zinashindwa kudhibiti kitu cha kuingia ndani ya seli na kutoka, na matokeo yake maradhi yanavamia mwili wako. Kwa hiyo tukasema kuliko kuyachemsha hayo mafuta au kuyakaanga, ni bora ujitahidi kula mafuta ambayo ni cold compress, ambayo hayajapitishwa katika mchakato Wa moto, kwa sababu moto unaua mafuta. Na nikasema omega 6 tunayoitumia imeanza kupita kwenye moto kwenye kiwanda, ikawa refined kwa mara ya kwanza, ikawa refined kwa mara ya pili, mara ya tatu, alafu wewe ukija kuweka jikoni unayaua kwa mara ya nne, yanakwenda kuharibu seli zako, hazifanyi kazi. Kwa hiyo nikasema jitahidi kula mafuta ambayo hayajafa, hayajapitishwa kwenye moto, ambayo ni cold compress. Ukienda katika supermarket nilisema yanapatikana. Kwa hiyo ili kuulinda mwili wako na kinga yako, jitahidi pia kutumia mafuta ya omega 3. Omega 6 yanapatikana kwenye mbegu za alizeti, mbegu za pamba na mbegu za karanga au na vitu kama hivyo. Lakini omega 3 inapatikana katika samaki, lakini inapatikana katika mzeituni. Ni maeneo ambayo unaweza ukapata omega 3. Katika hayo maeneo ukienda supermarket, chukua yale mafuta. Kama umetumia mafuta yaliyokufa sana, yale mafuta, mfano mafuta ya mzeituni, unaweza ukayachukua ukaweka tu ukamwaga juu ya kachumbari yako, unazihuisha zile seli zako zinafanya kazi vizuri. Kitu kingine ambacho nataka nikizungumzie leo kwa ufupi ni bakteria ambao nao wanakusaidia katika kuimarisha kinga yako, na hawa bakteria wanaitwa normoflora. Hawa ni wadudu ambao wanapatikana katika mwili wa mtu yeyote. Hawa ni wadudu rafiki wa mwanadamu. Wadudu hawa wanasaidia kuboresha kinga ya mwili kwa 70%. Kama wanaiboresha kwa 70%, utagundua seli nazo zile za kinga zinasaidia mwili kwa 30% ili uweze kupata 100%. Kwa sababu hiyo, hawa wadudu ambao ni rafiki tunapaswa kuwalinda. Ukiwaharibu hawa wadudu, kinga yako ya mwili inashuka. Sasa hawa wadudu wanaharibiwa na nini? Naomba unisikilize vizuri. Namba 1, matumizi ya dawa za antibiotic. Dawa za antibiotic ni dawa yoyote ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kumuua bakteria. Kuna bakteria ambao wanadhuru mwili na kuna hawa bakteria wazuri wa afya yako wanatengeneza kinga ya mwili. Kwa hiyo unapokunywa dawa za antibiotic kiolela bila maelekezo ya madaktari na wataalamu wa afya, zinawaua bakteria wote na hivyo zinawashambulia hata wa normoflora ambao wanakinga mwili wako. Ndio maana unaweza ukajikuta unatumia dawa unatibu ugonjwa mwingine, lakini upande wa pili unakuta mwili unakuwa dhaifu. Watu wote ni mashahidi. Kuna wakati tulikuwa tunatumia dawa, mfano niseme tu, kuna dawa ilikuwa inaitwa Amodiaquine. Ukiitumia ile dawa unaugua zaidi ya ulivyokuwa unaugua, kwa sababu inapoingia ndani imebeba sumu ya kuwaua wale wadudu. Kwa hiyo inapokuwa inawaua inachanganya na hawa kinga ya mwili. Kwa hiyo unajikuta unauharibu mwili wako kwa namna hiyo. Ushauri wangu, jitahidi kutumia dawa baada ya kupimwa na kwa ushauri wa daktari. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho nataka nikizungumzie katika siku ya leo, kuna kitu kinachoitwa autoimmune disorders. Kuna vitu ambavyo vinasababisha kinga ya mwili iharibike katika maisha ya mwanadamu. Nimemaliza kusema kwamba ukigundua kinga yako ya mwili imeharibika, kitu cha kwanza cha kuipandisha kinga ya mwili ni matunda na mboga za majani. Ndio maana unaweza ukaugua ugonjwa, ukaenda hospitali, ukakutana na daktari bingwa akakwambia chakula chako ndani ya miezi 6 ni matunda tu. Nilikutana na mtu mmoja amepewa hiyo dozi. Hakuna kula ugali, hakuna kula kitu kingine, ndani ya miezi 6 unakula matunda tu. Sasa kabla hujaambiwa na daktari, anza kujenga mazoea ya kula, vinginevyo utakumbana na hizi changamoto ambazo zitakusababisha unatibu ugonjwa mmoja, unaibuka mwingine, na mwisho wa siku unajikuta unakufa kabla ya muda wako uliokuwa umepangiwa. Na ndio maana tunaambiwa katika kitabu cha Hosea ndani ya Biblia, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa kwa haraka haraka ngoja niziangalie hizi ambazo zinasababisha kinga ya mwili kushuka, zinaitwa autoimmune disorders. Ya kwanza, kinga ya mwili inashindwa kukabiliana na wadudu wanaovamia mwili na hivyo kuruhusu magonjwa kushambulia mtu kwa urahisi na kisha kifo. Kitu cha kwanza hatari ambacho kinasababisha kinga ya mwili kushuka ni aina ya virusi.
Virusi wanaongoza kwa kusababisha kinga ya mwili kushuka. Na hivyo jitahidi uishi maisha ambayo hayatakusababisha ukumbane na magonjwa yanayosababishwa na virusi. Ugonjwa wa kwanza ni ugonjwa huu unaoitwa HIV ambao ni VVU na ukimwi. Ugonjwa huu ni hatari na tunaelewa wote unasambazwa kwa njia ya kujamiana kwa asilimia kubwa sana, lakini kwa vitu vyenye ncha kali na vitu vingine kwa asilimia kidogo. Kwa hiyo ninawashauri wote mnaonisikiliza kupitia redioni, rekebisha mtindo wa maisha yako, yaishi maisha ambayo Mungu ameyasema katika maandiko yake matakatifu. Kumbuka Biblia inasema usizini, na ikaishia hapo. Ukizini unaweza ukaruka na ugonjwa huu wa HIV, lakini unaweza ukapambana pia na magonjwa yanayoitwa STD, magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya kujamiana. Candida pia ni ugonjwa unaosababishwa na hawa wadudu virusi wa aina nyingine, lakini nikukumbushe kama uko hapa unasikia, kuna ugonjwa mwingine sasa hivi ni hatari sana, ni kama unaambukizwa kwa dalili zile zile za HIV, lakini huu ni hatari na unavamia maeneo, unaambukizwa kwa kugusana, jasho na vitu vingine, unaitwa hepatitis. Hepatitis ni ugonjwa unaoitwa homa ya ini. Homa ya ini inaambukizwa kwa njia zimeongezeka, lakini namba moja hiyo hiyo ya kujamiana, namba mbili, na unaua kuliko ukimwi na ni hatari kuliko ukimwi. Hii inaitwa homa ya ini, hepatitis B. Ushauri wangu, nenda hospitali ukapime. Na ukishaenda hospitali ukapimwa ukaonekana huna hawa wadudu wa hepatitis B, ushauri wa pili, chukua kinga, kwa sababu kinga ipo. Kwa sababu ukikutana na mgonjwa ambaye ameugua ugonjwa huu, hata ukavaa nguo yake kama ametoka jasho unaupata. Lakini ukakutana na mgonjwa mwenye ugonjwa, labda amefika mahali, unajua kuna wakati tunakula tu bila kujali afya. Hotelini unaenda, unaagiza wali wako, unachukua kijiko unapiga, kumbe yule mtu ambaye ametoka kula kwa kijiko hicho hicho alikuwa na tatizo la hepatitis. Alafu wewe unapopiga ule ubwabwa, kijiko chenyewe yule mhudumu wa hoteli anapaswa awe na maji yaliyochemka, ili kijiko kinapokuwa kimetumika akitumbukize kwenye maji yaliyochemka, akioshe ndio kirudi kwa matumizi. Lakini anaenda tu kwenye bomba au karo, anafanya fanya tu mkono hivi, anakirudisha, kinakuwa kimebeba wale vimelea. Kwa hiyo hepatitis ni ugonjwa hatari, lakini habari njema ni kwamba una kinga. Ukienda hapo mkuu hospitali ya Huruma utapimwa, alafu utaelekezwa namna ya kupata kinga. Haya ni magonjwa ambayo mbali na ule utaratibu uliokuambia wa kuilinda kinga yako, haya yanaweza kusababisha kinga yako kushuka kwa haraka sana. Aina nyingine ya tatizo linalosababisha kinga ya mwili kushuka mbali na hayo magonjwa ni haya ambayo yanaitwa ni reaction au mzio. Mzio ni allergy ambayo inasababishwa na mzio. Kwa hiyo reaction inapojitokeza katika kinga yako ya mwili kwa namna nyingine au wakati mwingine, inashambulia tishu za mwili na kushuka kwa kinga ya mwili sana. Kwa hiyo kuna wakati kinga yenyewe ina react. Sasa nikisema kureact sijui kama mtanielewa, lakini kuna wakati sisi wenyewe tunaiangamiza. Umeugua, unakimbilia vidonge hospitali, unameza, unaiangamiza. Lakini we mwenyewe umejihusisha kwa ngono, unapata magonjwa ya ngono, unajiangamiza. Umeshindwa kuwa msafi, unapambana na magonjwa hayo, unajiangamiza. Kwa hiyo hayo ni magonjwa hatari sana ambayo yanaweza yakaleta tatizo. Matatizo ya autoimmune disorders husababisha matatizo ya magonjwa makubwa kama vile arthritis, matatizo ya figo, msongo, mzio sugu na maambukizi sugu ya maradhi hudhoofisha mfumo wa kinga ya mwili kwa kiwango kikubwa. Haya magonjwa aidha yasababishwe na kinga kushuka au yenyewe yanasababisha kinga kushuka. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukajikuta unaenda hospitali, ulikuwa una tatizo moja, Unajikuta unashambuliwa na matatizo yanayozidi matano kwa wakati mmoja, kwa sababu moja limesababisha kinga ya mwili kushuka, hivyo mengine yakajitokeza, na yanapojitokeza yote yanaungana kwa pamoja kuendelea kuishambulia kinga ya mwili. Yapo madawa ambayo kutokana na masharti ya kitaaluma na kibiashara ya kitabibu sitayataja wala siruhusiwi kuyataja, lakini nayo yanasababisha kinga ya mwili kudhoofika. Hivyo jitahidi kabla hujatumia madawa. Kuna watu wengine akiugua tu kidogo unasikia sasa nenda akachukue cortisone, anaenda anachukua anaitumia hivyo hivyo. Na baadhi ya kuna kitu kinaitwa chemotherapy nyingi zinashusha hiyo kinga ya mwili. Kwa hiyo hakikisha kabla hujaweka kidonge mdomoni una ushauri wa daktari. Kitu kingine ndugu zangu, naona hata hapa sokoni watu wengi sana. Kuna wengine hapa wanaangalia wanaona wameshapata hasara, wengine wanaona kwamba labda mzigo alioutuma hatapata pesa, wengine hapa wamekopesha mzigo, hawajui kama wanaweza wakafanikiwa katika biashara yao. Sasa jiepushe na kitu kinachoitwa stress na depression, sonona na mfadhaiko wa muda mrefu. Kuna watu ambao hana maradhi, lakini kwa sababu amejielekeza katika msongo wa mawazo, anawaza wakati wote, anawaza namna ya kupata pesa, akili yake imeshapata sonona ya hali ya juu, amekuwa depressed, lakini ana stress za kutosha. Mtu huyu namba moja, kinga ya mwili inashuka. Lakini kitu kingine ambacho kitamnyemelea cha hatari sana ni magonjwa ya moyo, ikiwepo kupanuka kwa moyo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ni bora ukubali kuishi kwa hali iliyopo. Ukipata hasara sema okay. Kama mtu anakufa tunazika anasahau, imekuwa mimi kupoteza mkungu wa ndizi, unapotezea, maisha yanaendelea, kuliko kuendelea kubaki na haya mambo ambayo yanakuletea shida katika mfumo wako wa kinga ya mwili. Lakini kuna maambukizi mbalimbali mwilini. Unapopata maambukizi, kinga ya mwili inashuka. Hii inaweza ikakuletea shida sana kwa kinga yako ya mwili. Kwa hiyo jitahidi kula vyakula ambavyo vinatengeneza kinga ya mwili ili mwili wako uwe resistant, usisababishe magonjwa kuingia ndani yako. Kitu kingine ambacho ninatamani kukisema kwa haraka haraka kabla ya muda wangu kuisha ni hii ya kukosa muda wa kupumzika. Kuna watu wako busy sana. Unapaswa upate muda wa kupumzika. Hata gari linapumzika. Hivyo sasa unapaswa ufanye kazi kwa masaa yote, ila upate masaa 8 ya kupumzika barabara bila vurugu. Zima simu, ingia chumbani, lala, ili kwamba uweze kufanya mambo mengine ya baadaye. Lakini pamoja na hayo, kuna vitu vinavyoua kinga ya mwili: matumizi ya pombe na sigara, matumizi ya vitu vyenye caffeine kama chai na kahawa, chocolate, na matumizi ya sukari kupita kiasi hupunguza kinga ya mwili. Matumizi ya dawa za kulevya, bangi, cocaine, heroin na kadhalika inapunguza kinga ya mwili na kuidhoofisha. Kwa hiyo unaweza ukawa unaua kinga yako ya mwili katika mfumo huu unaonekana. Nitaendelea kesho kwa kueleza tunapaswa kula nini ili kupambana na kuboresha hii kinga ya mwili. Lakini kwa haraka haraka, kula matunda fresh, kula mboga hai za majani, kula vyakula na protini za kutosha, na kula vitu kama broccoli, Brussels cabbage, vitunguu maji, vitunguu swaumu, kula vikiwa vibichi, kula chakula chenye nafaka kamili, kula jamii ya mbegu na maharage, jamii yote ya kunde. Epuka vyakula vilivyosindikwa kiwandani. Muda wangu sio rafiki, lakini naomba niishie hapa. Nadhani nimeeleza kwa ndani. Wewe mwenyewe unaweza ukaamua kuiua kinga yako au kaiboresha. Vitu nilivyovitaja ni muhimu sana, na Mungu akubariki katika siku ya leo. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Wewe ambaye umetupatia nguvu kubwa na kutupa mfumo wa mwili unaojiponya wenyewe. Tupe hekima na nidhamu, tule nini tunywe nini, ili kinga zetu za mwili ziweze kuwa imara. Wabariki wote wanaosikiliza, ili kwamba waweze kufuatilia mafundisho haya, Waweze kuwa salama. Tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.